Yes, mtanange umemalizika, wananchi wakivuna alama tatu katika ardhi ya nyumbani, alama ambazo zimewafanya washike nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi D hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi wakimnyoa Medeama kutoka Ghana katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 3-0, clean sheet kwa Diarra, lakini pia Diarra akifuta moja mkwaju wa penalti ambao ulipigwa na Jonathan Sowah, licha kuwa wamepata kadi mbili nyekundu kutoka kwenye klabu ya Medeama akichukua kocha, lakini pia Jonathan Sowah dakika za jioni akachukua kadi ya pili nyekundu kwa upande wa Medeama. Mchezo umemalizika wananchi wakionyesha mpira mwingi wakiupiga kwa sana, huku magoli ya Young Africa yakifungwa na Pacome Zouzoua, Mudathir Yahya Abbas na Bakari Nondo Mwamnyeto. Clean sheet safi kabisa, alama tatu. Wananchi kwenye kundi wanashika nafasi ya pili. Msimamo unakuwa hivi. Nafasi ya kwanza yupo Al Ahly kutoka Misri wakiwa wamecheza michezo mitatu na alama tano. Yanga wakiwa wamecheza michezo minne na alama tano. CR Belouizdad wakiwa wamecheza michezo mitatu na alama nne. Medeama akiendelea kuburuza mkia sasa wakiwa wamecheza michezo minne na alama nne pekee. Young Africa hakika nusu fainali, robo fainali na wahusu pia, iwapo kama watatumia vyema mchezo unaofuata dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndiyo mechi ambayo itafanya Young Africa waweze kufuzu ama waende wakaishie hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakipata alama tatu watafikisha alama nane. Baada ya hapo wanaweza wakaenda kutafuta suluhu katika uwanja wa Ahli, uwanja wa nyumbani wa Al Ahly ya Misri, lakini pia wanaweza kupata matokeo, kwa maana lolote linaweza kutokea. Young Africa wamekuwa bora sana kwenye mechi ya leo, wakionyesha kiwango kizuri toka dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho. Ni kwa namna gani Miguel Gamondi aliweza kusoma mchezo kwa dakika zote 90 na amefanikiwa. Amepata mabao matatu, amevuna alama tatu muhimu, lakini pia amevuna clean sheet. Moja ya kitu ambacho kimefanya Young Africa endelee kusalia kwenye ubora wao ni mkwaju wa penalti ambao ulifutwa na Djigui Diarra. Ilikuwa ni mkwaju, kama wangepata Medeama huenda mechi ingekuwa ngumu zaidi, kwa maana wangekuwa wamesawazisha bao ambalo walikuwa wanaongoza kwa muda ule. Lakini yote kwa yote, wananchi wamevuna alama tatu, magoli matatu, clean sheet safi kwa Djigui Diarra. Wanapanda kwenye msimamo, wanajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu zote za Tanzania wiki hii imekuwa ni wiki njema sana. Historia zimeandikwa. Simba amemnyoa Wydad, Yanga amemnyoa Medeama. Wote wamefikisha alama tano kwenye kundi lao, kila mtu akifikisha alama tano katika michezo minne ambayo amecheza hadi hivi sasa. Young Africa wanaweza katoboa, Simba wanaweza katoboa. Kikubwa ni kusubiria michezo yao inayofuata, namna gani wataitumia katika ardhi ya nyumbani. Iwapo watafanikiwa, basi watakuwa wamefanya jambo la heri na jambo kubwa la kuweza kuwasogeza mbele zaidi kama ambavyo yapo malengo yao.